Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora, jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima CHIDI BENZ bana kumchana makavu sio Wasafi. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mzee mzima CHIDI BENZ kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari kwa Tanzania, moja mwandishi wa habari alimuuliza CHIDI BENZ kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Diamond hivi kuna msaada mwingi sana ambao ameutoa kwake. Kitu ambacho amejibu CHIDI BENZ ni kwamba Diamond hakuwahi kumsaidia kitu chochote, lakini pia CHIDI BENZ amezungumza kusema kwamba Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiiba nyimbo zake, kama kwamba kuna nyimbo ambayo aliwahi kwenda kuirekodi kwa S2 Kids, lakini Diamond alipita nayo nyimbo na watu wengi wamejiuliza kusema kwamba hiki ambacho amekuwa akilalamika CHIDI BENZ kwa muda mrefu sana kusema kwamba Diamond alimuibia hiyo nyimbo, mbona tukwahi kuisikia hiyo nyimbo Diamond akiachia? Ni nyimbo gani ambayo Diamond amemuibia CHIDI BENZ? Na wengi kusema kwamba huenda CHIDI BENZ bana kama vile haiko sawa hivi kwa hivi sasa. Na CHIDI BENZ alijibu hicho kitu kusema kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema kwamba mimi siko sawa, lakini kweli ni kwamba niko sawa na mengi ambayo nayafahamu kuhusiana na wasanii wote hapa nchini Tanzania, na ukweli ni kwamba kile ninachokizungumza huwa namaanisha na wala siropokiropoki tu kama wanavyofahamu wao, lakini ukweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijisifia kwa vitu ambavyo hawana, lakini pia amekuwa akinizungumzia kuhusiana na mimi sijui kunipeleka soba. Ukweli ni kwamba Diamond hakuwahi kunipeleka soba. Mtu ambaye alinipeleka soba ni Babu Tale, na tulipofika huko soba bwana, ukweli ni kwamba waliniacha huko soba na sikuwahi kupokea chochote kile kutoka kwao. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa CHIDI BENZ juu ya ambaye amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii, na CHIDI BENZ bwana alifika mbali zaidi kusema kwamba amekuwa akipitia wakati mgumu sana, amekuwa akipitia mateso, maisha yake yamekuwa magumu mno, lakini wamekuwa tu akimfungia vioo, na kuna watu ambao kiukweli amekuwa akielewana nao nje nje Tanzania, amekuwa akimsaidia na wala sio hapa Tanzania, ila wamekuwa tu akimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui ameanza kupotea, sijui anachanganyikiwa kulingana na madawa ambayo amekuwa akitumia. Kweli ni kwamba CHIDI BENZ alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, yeye amekuwa akiyasikia hayo na amekuwa akiyapuuzia tu. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nikizungumza mzee CHIDI BENZ kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa Tanzania na kuzungumza hayo ambayo nimekusogezea hapo kumhusu bwana mkubwa Diamond. Lakini ni kipindi kirefu kidogo CHIDI BENZ na Diamond tulikuwa tukiwaona wakiwa karibu, na CHIDI BENZ alikuja kwa mitandao ya kijamii kuanza kumlalamikia Diamond ya kwamba alikuwa akimtumikisha tu, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi tunaona Diamond alitangaza kusema kwamba CHIDI BENZ atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watakaopanda stejini kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini hatukumuona bwana mkubwa CHIDI BENZ, na ndipo hapo ambapo huenda tofauti zao zilianzia yeye na bwana mkubwa Diamond. Lakini kipindi fulani hivi tuliona Diamond na mzee mzima CHIDI BENZ bwana walikuwa karibu sana, na Diamond alikuwa akimsupport pakubwa sana CHIDI BENZ kwa matatizo ambayo alikuwa akiyapata kwa ajili ya matumizi ya mihadarati. Kipindi fulani hivi tuliona CHIDI BENZ bana aliathirika sana kiafya, na ukweli ni kwamba Diamond alikuwa naye karibu sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kwa nini sasa CHIDI BENZ amekuwa akimkanyagia sana bwana mkubwa Diamond kwenye kila interview ambazo amekuwa akifanya na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na watu kusema kwamba ndio maana wasanii chipukizi hivi sasa wamekuwa wakiwafungia vioo sana hawa ma legend, kwa sababu huwa hawafadhiliki. Kila wanapowafadhili lazima waje kwenye mitandao ya kijamii kuanza kuzungumza tofauti. Kipindi fulani hivi tuliona hata bwana mkubwa Harmonize alikuwa akifanya kazi na mzee mzima Q Chief, na baadaye tukija tukaona kwamba Harmonize na Q Chief bwana waliingia kwenye tofauti, na Q Chief alianza kulalamika kwa mitandao ya kijamii kuona kwamba Harmonize amekuwa akimtumia vibaya, kwa maana kwamba amekuwa akitumia jina la mzee mzima Q Chief kumpoteza bwana mkubwa huyo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hawa wasanii chipukizi hivi sasa wamekuwa kama vile wakiwapotezea hivi wasanii ma legend kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, kuunganisha na hili ambalo amekuwa akilizungumza CHIDI BENZ, wakati kila mtu alikuwa akifahamu ya kwamba Diamond alikuwa akimshika mkono sana mzee mzima CHIDI BENZ na alimpeleka mpaka soba, na hata hii hali ambayo tunaiona kwa mzee mzima CHIDI BENZ, bwana mkubwa Diamond alimsaidia pakubwa sana, lakini tunaona baadaye CHIDI BENZ amekuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kumkataa hivi mzee mzima Diamond kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya mzee mzima CHIDI BENZ bwana kuzungumza na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kuhusiana na hili ambalo limekuwa likiendelea kumhusu bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba Amekuwa akijisifia kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba amekuwa akimsaidia CHIDI BENZ, lakini kama vile hana fadhila. Lakini CHIDI BENZ pia alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hivi sasa bana hapa nchini Tanzania hakuna msanii wa kimataifa, si Diamond wala si Alikiba, ni miongoni mwa wasanii wa kawaida sana, kwa kwamba kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kwa mtandao wa kijamii zimekuwa ni za kujirudia rudia tu, hawana nyimbo ambayo wameimba ambapo ina ubunifu ule ambavyo kama wao wamekuwa wakijisifia. Lakini ukweli ni kwamba wamekuwa wakiimba kitu kile kile kila siku. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kuna msanii wa kimataifa ambaye amekuwa akiimba nyimbo zile zile kila siku. Miondoko ya zile melody ambazo wamekuwa wakiimba zimekuwa ni zile zile, lakini watu wamekuwa wakijisifia tu kusema kwamba sijui wao ni wasanii wa kimataifa, lakini ukweli ni kwamba hakuna msanii yoyote wa kimataifa hapa nchini Tanzania. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa CHIDI BENZ. Ni mambo ambayo kiukweli kama nilivyokuambia hapo yamekuwa akileta vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki kuanza kushangaa na kutokuelewa kwamba CHIDI BENZ kwa nini amekuwa akizungumza haya. Huenda kwa labda kuna watu ambao wamekuwa wakimtumia CHIDI BENZ aendelee kumkanyagia bwana mkubwa Diamond. Unaweza kuzungumza mpenzi Fatoba Media juu hiki ambacho tumesogezea, unasema kwamba hii kauli ambayo amekuwa akizungumza CHIDI BENZ kumkandia bwana mkubwa Diamond kwamba hakuwahi kumsaidia, licha kuwa watu wote tunafahamu kwamba Diamond alikuwa karibu sana na mzazi wa CHIDI BENZ kipindi kile ambacho ameathirika kiafya. Unasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza CHIDI BENZ ina ukweli wowote kumhusu bwana mkubwa Diamond, au ameamua tu kuzungumza kutokana na watu labda kumtumia bwana mkubwa CHIDI BENZ kuzungumza haya ambayo ameyazungumza kwenye hivi vyombo vya habari hapa nchini Tanzania? Unaninja kuzungumza, drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtafikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikali ambako tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.